Ya 2027 na hiyo imeenda.
Na mimi ndiye alikuwa bwana yake.
Mi nataka kuenda kwa mada direct.
Alikuwa anaitwa nani?
Unajua miti yenye iko na matunda ndio mawe inapiganga, na sisi sasa tunaona hii mambo ya Kawira imeenda sana.
Sasa wewe uko na mchungu.
Last time tuliongea hii mambo ya Kawira. Sasa hii pia ma MCAs wamekuja bado wanasumbua huyu mama. Hata nataka kukuambia hivi, hata kama huyu mama sasa ha?
Last time niko na swali.
Last term gani? Term 1 ama term 2?
Hiyo last time gani?
Last time
At last time,
Oh, time.
Oh.
last time
umesema last term.
Oh, sawa, endelea.
Last term na wewe ni msomi.
last time huyu mama mulimsumbua mkampeleka kwa Senate, mukapeleka motion ya kuimpeach. Sisi hapa tukakuja na mdomo refu tukawakataza, mukasikia. Second ndio hii tena mmekuja mnasumbua huyu mama. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba hata huyu mama wakubali nini wote, baada hakuna kitu yenye huyu mama anaweza wafaidi nayo.
Eh, hawa.
Unasikia? Huyu mama ni mtu mmoja, mkimtongoza wote akatae, then munapeleka impeachment motion. Sisi kama wananchi, na mimi si wa Meru, mimi natoka huko Siaya County, gavana wangu ni Orengo. So inaniuma sana kama mwanaume mwenye amemea ndevu kama yangu anaenda anasumbua mama mwanamke yenye wewe mwanaume ndio unafaa kumprovidea, wewe ndio unafaa kukuwa mtetezi wake, wewe ndio huyo na mdomo refu unaenda unapeleka impeachment motion kwa Senate, eti unataka huyu mama aende wapi? So Madam Kawira, even you as a woman, stand calm, stand strong, tell them, eh?
Stand. Stand.
Stand calm, stand strong, my friend.
Stand ngo.
We
Calm.
Kama
hujui English?
Sawa, endelea.
inamaanisha nini bwana?
Haujui English?
Kama ni kutulia bwana. Ati stand calm.
So Mama Kawira, Mama Kawira, mimi kama Uriati Bim niko nyuma yako fully with a full support, with a full regime.
Eh, awo. Kisungu timo cathedral ka.
Otimo nduo.
Hao watu wezi kukusumbua kila kukicha.
Wari winjo gima dhi mbele.
Simama na wananchi simama na watu wako na watu wa Meru County, msimame na huu mama anapigwa vita ya mchana. Huyu mama amekonda kwa sababu ya MCAs. MCAs, you are delivering nothing. You are doing nothing. You don't work as pertaining. So tunakataa hii mambo ya ma MCA kila saa kusumbua huyu mama, tunakataa. Na next time tukisikia mambo kama hii, sasa sisi wananchi ubunge tutadeal na nyinyi accordingly, accurately, standardly, fixedly.
Oh, ni wewe.
Unasikia?
Hizo ni kizungu.
Nikienda kwa mada ingine, ningependa mimi story ya Jimi Wanjigi.
Mwambie akusonge. Huyu ni kichwa ngumu, hawezi atakupiga.
Jimi Wanjigi na Mr. William Samoei Ruto. Unajua mabilionea wakipigana, wewe kama maskini haufai kuingililia kwa sababu hujui hawa, haujui vita yao ilianza aje, haujui ni nini kisa cha vita yao. Unajua Jimi Wanjigi yeye kusema Mr. William Ruto amtishi, yeye kusema ya kwamba William Samoei Ruto anajua secret mingi kuliko kwa juu ya William Samoei Ruto. Mimi sijui, mimi Oria. So mimi ningependa kuambia Jimi Wanjigi, heri shetani yenye unamjua kuliko ule mwenye umjui. Unasikia? I can't aside Mr. Jimi Wanjigi kwa sababu mimi sijui tabia yake, simjui vizuri, na wachane na William Samoei Ruto afanye kazi yake. Once Raila Amolo Odinga alishaingiza mguu hapo, mimi siwezi pinga Raila Amolo Odinga. Na kama is a political fight, you people fight your own fight, deal with your own devil. Sisi kama wananchi tuko na hii mambo ya mapolisi kushika tu watu AI, pia muachane naye. Mulishika one people, one of us here, two of us, mukasema eti ni workers wa Jimi Wanjigi. Mimi tangu nijue watu sijaiona wakifanyia Jimi Wanjigi kazi, unasikia? So hii mambo yenye muna let tu vitu munashika watu wetu, munasema eti ni workers wa Jimi Wanjigi, nao ni watu wetu tunakanga nao hapa. Jimi Wanjigi aliwa employ which day, which year? So those are megalomania things, active things. Unasikia?
Eh.
Ati fango.
Active things.
Ay ay ay.
Hawezi sikia kizungu zangu.
Ay ay ay.
Hizo ni za France. Hizo ni za France. So tunakataa hizo mambo. Jimi Wanjigi, Mr. William Ruto, fight your own fight. Sasa hii ni wakati njema, muache William Samoei Ruto afanye kazi yake. Wakati Mulikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, mulikuwa mnaenjoy. Sasa William Samoei Ruto ameungana na Raila Amolo Odinga, you can't fight, you can't fight, you can't fight. Nonsense. Naenda kwa madingine. Nataka kusema hivi. Sisi kama mayouth, sisi kama mayouth, hii mambo ya kuplease, hii mambo ya kuplease na kupress wanasiasa kila saa tuwachane nayo.
Okiwe wuoyi tidhi adhiya mbele bana.
Asante sana Mr. Speaker kwa hiyo dakika 8 umenipea. Hii mambo ya kuplease na kupress mambo ya wanasiasa kila saa inafanya wawezi tusaidia. Au watu tumekuwa tukiwapigania very long time, very long period hapa, lakini hakuna siku yenye mwanasiasa shaisema nyinyi kama wanabunge, wacha niwaeke kwa category mfanye biashara hii na hii na hii. Raila Amolo Odinga tushakupigania sasa uko kwa serikali. Change our life. Unasikia?
Ang'o midwaro?
Oria, eh?
Ang'o midwaro?
Nataka vitu mingi sana mimi.
Kama.
So, mimi naongea na Raila direct leo. Raila Amolo Odinga sasa yuko kwa serikali. Help your people. Nitoe hapa kwa street. At least natokanga huko Kileleshwa na kuja kupiga mdomo hapo, hiyo ina make sense. Natoka Runda na kuja kupiga mdomo, ina make sense. Lakini hii mambo yenye tumekuwa tukiongelea mambo Raila Amolo Odinga kila kusaa, lakini Raila Amolo Odinga does not bother about us. Bother about us because we also bother about you.
Sasa wewe mwenyewe umetoka Kileleshwa, unataka Raila kusaidie.
Wakati tunashikwanga kwa sababu tunapigania Raila Amolo Odinga, tunatetea Raila Amolo Odinga. So Raila Amolo Odinga, tafadhali, tafadhali tubadilishe maisha yetu, tutoke hapa kwa street.
Sasa supu unaitwa nani?
Nikimalizia, ningependa kuambia wana ODM, na hii inaniumanga sana. Wana ODM, mayouth mnawanyanyasa.
Sijawahi muona.
Mayouth, mtu kama Babu Owino.
Unaniona kweli? Unaniona
Mtu kama Babu Owino hapo kwa ODM. Kila saa ni kupigwa teke nje.
Sawa, utaniambia jina yako.
Kila saa ni kupigwa teke nje.
Sawa.
Na nataka ku confirm this to people of ODM party.
Sawa toto. Utaniambia jina yako.
Nataka kuambia hivi.
Sawa basi.
Kama jua inawaka, kama jua inawaka na ime direct into your house, jua hiyo ni bahati. Na hata we Babu Owino, hata kama wanakupiga, jua hiyo ni bahati. Na wameona kitu kwako.
Asante.
Kwa sababu Babu Owino kuna maono na wananchi. Kila saa anapigwa teke. Mimi nilijua hii wakati Mbadi anaenda na wakina John, wakina nani, wakina speaker wacha kunicontradict.
Number 3.
Na wakina nani?
Wakina?
Wakina Opiyo Wandayi wanaenda, at least Babu atapatiwa nafasi.
Ya.
Lakini hakupatiwa. Why? Because of tumbo crap. Because of
Tumbo ng'oa.
Tumbo
selfishness.
Tumbo ng'oa.
We will not allow. We will not allow.
Tumbo crab.
Na wale wenye wanasema eti Babu akitoka ODM, ati Babu, that man cannot be finished. Huyo mtu hawezi isha. Huyo mtu atabaki hapo na atabaki relevant na atabaki powerful. Hawezi isha. Nikimalizia, youth mwenzangu, mimi kama Oriati B, wanasiasa wenye tumekuwa tukiplease wajatusaidia. Mimi youth mwenzangu, youth mwenye tu aliniona kazi yangu Mr. Speaker, akasema wewe kama Oriati B unanifurahishanga sana na unafanyanga kazi mzuri.
Kunywa uji. Kunywa uji.
Wakani appreciate, unaona?
Aje.
Wakani appreciate.
Na pesa ngapi?
So mimi ni pia mimi mtu akiku appreciate, wewe pia kuja useme tu asa na appreciate 1 2 3.
Ah, sisi hatutawahi sisi.
Na pia kula na wenzako, utajua ukikula peke yako. Na hii pesa yangu nilitumiwa, ngoja ngoja Mr. Speaker, inaniuma.
Endelea hiyo pesa yako.
Hii pesa yangu yenye nilitumiwa imekuwa dhiki kwa bunge, imekuwa dhiki kila mahali.
Pesa ya msaada yako.
Mimi ndo nilitumiwa hii ya siasa, hii ni ya Oriati B, mtetezi ya Maslay Queen, na Maslay Queen ndio walinitumia.
Kula na wenzako.
So nasema hivi, mtu akikuwa blessed kwako, wewe pia kuwa blessed kwa wengine. So ningependa kuthank Mr.
Nibariki basi.
Uka kwa kunibless na 70,000.
Wewe utabless nani?
Umebless na
70,000 sasa hii nimefanya nao 1 2 3 hadi nimeoa bibi yangu amerudi.
uongo.
So hakuna mtu aliniconnect na Auka.
Connect pia upatie
Bwana huyu jamani, jamani usetieko dakika ne ok usa.
Hakuna mtu aliniconnect na Auka. So ningependa kuambia Auka, thank you very much for blessing me with
Bwana, hiyo pesa
upatie Peti
70,000.
ilipita 70,000 bwana.
10,000 na alikusaidia.
For blessing me with 70,000. I really appreciate so much.
Ilipita 70,000.
Upatie Peti 10,000
Ilipika 70.
Thank you,
alikusaidia.
Hiyo pesa
thank you so much.
Patia Peti 10,000.
ilipita 70,000 wewe, sema ukweli.
Naona ukimwambia asema aseme tu.
Ipatia Peti kitu bwana.
Mimi sikukuja na mtu Nairobi.
Hakuna.